Asante kwa sababu ya neema yako ambayo iko ndani yetu na ipo katikati yetu, ikitusaidia kufahamu na kuchambua na kufasiri maandiko kwa namna iliyo sawa. Tunashukuru kwa sababu ya upendo huu ambao umetukusanya eneo hili na uhakikisho ya kwamba hatutapotea tunapojifunza neno lako, hatutayaona yale ambayo hatutakiwa kuyaona, wala hatutaacha njia ambayo tayari imeshatengenezwa na wale ambao tayari ni misingi katika imani. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu kila mmoja wetu anapoendelea kujifunza kuna jambo ambalo linaumbika ndani yake juu ya kile ulichokifanya ndani ya Yesu Kristo ulipomuumba mara ya pili au pale ambapo aliokolewa au alizaliwa mara ya pili. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Asante kwa sababu hakutakuwepo na hali yoyote hakutaelewa neno leo au kile ambacho kinafundishwa. Macho ya mioyo yetu yataona kile ambacho tayari kimefanyika ndani ya Yesu Kristo na kimedhihirishwa ndani yetu, ambayo sisi ni mwili wake, yaani kanisa. Asante kwa sababu ya ufunuo ambao unazidi kushika nafasi katika mioyo yetu. Tunapotazama maandiko tunafurahia kazi ya Mungu iliyokamilika, wokovu uliowekwa wazi mbele yetu. Katika jina la Yesu, asante kwa sababu tunamtukuza Kristo na kushangilia kazi aliyoifanya, nasi tunaidhihirisha nguvu zake zilizoko ndani yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wow, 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 wow. Mwambie jirani yako tumeanza. Haleluya. Naomba upate nafasi ya kukaa na upate sehemu ya kuandika. It's very important. Upate nafasi ya kukaa na upate sehemu ya kuandika. Bwana asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakiniombea. Na kati ya jambo ambalo I take for granted ni watu ambao wanatenga muda wao kwa ajili ya kuniombea. It's very important. Kwanza kwa ajili ya kupata ujasiri wa kuinena siri ya Injili bila kuyumba au kujitahidi kuwapendezesha watu au kujitahidi kusukuma ili mradi liende. Lakini pia kwa ajili ya vikwazo ambavyo vinatokeaga kwenye Injili, hasa unapoamua kukomaa na kweli. Vikwazo ni vingi, naona watu wengi wanakuja inbox. It's a war, man. It's what? It's a war, it's a battle. Yeah, lakini tunabaki na kusimama kwenye ile nafasi ya kuendelea kusema ile kweli kwa nguvu sana. Tunaendelea na sehemu ya 9 ya dawa ya kudumu ya mafundisho potofu. Nafikiri leo ndio itakuwa siku ya mwisho. Kama kuna sehemu zimebaki basi tutamalizia huko mbeleni. Lakini sasa hivi nataka tuishie hapa. Na official kesho ninaanza kufundisha kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram watanisubiri kidogo. Instagram bado sijawasomea ramani kidogo. Kwa hiyo nitakomaa na Facebook na WhatsApp. Kwa hiyo nitakuwa nafanya uchambuzi wa kitabu cha Waebrania kwa njia ya group za WhatsApp na Facebook Live. Kwa maana yake nitafundisha kabla ya saa 3 usiku, nitafundisha kwa kutype au kwa kutuma notes, lakini ikifika saa 3 usiku mpaka saa 4 nitafundisha kwa kuongea. Alafu ikifika Ijumaa nitafundisha kwa kuongea. Ikifika Jumapili nitafundisha kwa kuongea. Kwa actually siku pekee ambayo hatutakuwa live Facebook ni siku mbili, Ijumaa na Jumapili. Lakini siku zingine tunakuwa tunajifunza kwa kuandika. Bwana asifiwe. Nyaronga atakuwa anafurahi sana kwa sababu kitabu cha Waebrania ni kitabu ambacho tulikipambania tangu kitambo. Tumetoka nacho mbali, unajua. Kwa sasa tunapata wakati mwingine sasa kwenda deep kwa mara nyingine, na nafikiri mwana hii tutamalizia, maana tulikuwa tunaishiaga chapter mpaka 7. Hatujawahi kuvuka 7, eh? Yeah, nafikiri hem tusukume dua sasa tumalize mpaka 13. Bwana asifiwe. Kama kuna mkuu wa anga amesimama sehemu anafanya uangalizi, tumwambie jamani, sasa tunataka tuangushe hilo anga. Tuja anashangaa mkuu wa anga, umemisi maombi yako eh? Ya kubomoa anga la saba. Alafu unalitafuta hata ulione ndege zinapenya tu ndong. Kwenye ulimwengu wa roho kuna anga, hilo anga.
Bwana asifiwe. Kwa tuko sehemu ya 9 leo, sehemu ya 9. Kwa hiyo kama I suggest mtu anayefuatilia session hizi, hasa kama anataka kupata details za tunachojifunza, upate kuanzia sehemu ya kwanza. Matokeo yake unaweza ukatokea sehemu ya 9 ukaona maruwe ruwe, alafu asema huyu anafundisha mambo yasiyokuwepo, kumbe wewe ndo haukuwepo. Unaangalia unasema hii umetoka wapi? Imetoka nyuma. Kwa anza moja. Jamaa akasema ni kama vile mtu anayefakamia kitabu cha Ufunuo wakati hata Zaburi hajawahi kuielewa au hata Filimoni hajawahi kuisoma, lakini anataka kukomaa na kitabu cha Ufunuo. Matokeo yake Ufunuo unamfunika. Alafu anaanza kusema hiki kitabu kigumu wewe. Kama unasoma novel itakuwa ni jambo la ajabu sana ukianza chapter 10 alafu bado uelewe story nzima. Si kama unanielewa eh? Utaona tu kama kuna kimeo somewhere. Hii habari kwa huyu jemedari ni yupi? Maana umekuta tu juu huko katikati anaitwa Juma. He. Umeona eh? Juma akamwoa mke mwingine, anasema mke wake wa kwanza ni yupi? Kumbe ungeanza chapter 1 ungekuwa unaelewa story nzima. That's iko hata usomaji wa Biblia tunaangukia kwenye shida kwa sababu tunapenda kuanza mwisho au tunapenda kutafuta mistari pendwa. Na mistari pendwa yenyewe inapendwa kwa sababu haieleweki. Unajua sometimes nafikiri inapopendwa ni kwa sababu inaeleweka. No. Kama unakomaa tu na naweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Unaibuka nayo, unaingia kwenye pepa, naweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Unataka kuanza biashara, naweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Lakini kiukweli yale mambo yanayoitwa mambo yote sio yote ya yote, ni yote ya yale aliyoyasema. Na ukirudi nyuma unagundua kabisa yale yote ameyataja katika dhiki, katika njaa, katika kushiba, katika kupungukiwa. Maana yake kwenye situation hizo zote I have always become victorious. I have never been moved. Paulo anasema sehemu nyingine, none of these things moved me. Maana yake I am so much stable that circumstances comes and go, but I will always remain there. Sio kama unaelewa eh? Yeah. Kwa hiyo maana yake I am permanent. Si kama unaelewa eh? Hivi kusema mtu anajua anasema I am permanent. Maana yake circumstances doesn't change who I am. Sio kama umeelewa eh? Hello. Yeah. Unakuwa rooted in faith. You don't change. Unajua a lot of things have been made in temporariness. Vitu vingi vimetengenezwa kwenye mambo ya kubadilika, vitu vya kuyumba. Lakini imani juu ya Mungu ni kitu ambacho hakiyumbi. Sema hakiyumbi. Yeah, iko very stable. Kwa hiyo tumekuwa tukijifunza dawa ya kudumu ya mafundisho potofu, na nikasema mambo yafuatayo. Lengo la kwanza la kujifunza haya is not particularly kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili ya kujua who is wrong. Na nasisitiza sana, we are not trying to see who is wrong, kwa sababu tukianza kutafuta who is wrong utaumwa kichwa. Sawa? Ukienda kwenye TV unasikiliza, you find what is wrong. It's not a primary purpose. The primary purpose ni kukusaidia wewe mwanafunzi wa kweli ili uweze kuona kile ambacho maandiko yameandika bila wewe mwenyewe kutengeneza fundisho potofu. Hello? Tumeelewana eh? Unapokaa kule ndani umeshikilia Biblia yako, how can you handle it? Jana nilikuwa nawaza na nikajiwazia miaka yote ambayo nimefanya huduma. Nikasema hivi, kama mimi ningeulizwa, apostle, unataka kwenda kwenye huduma, jambo lipi ambalo ni muhimu kabla hujaanza huduma? Mimi ningesema hivi, ningefundishwa how to handle scripture kabla ya kufundishwa how to handle people. Narudia tena, ningeambiwa kitu gani ambacho ungetamani ungeelekezwa kabla hujaanza huduma? Ningesema hivi, ningeelekezwa namna ya kutumia maandiko sahihi kabla ya kufundishwa namna ya kudili na watu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kudili na watu ni kitu ambacho unajifunza kila siku, si ndio? Hata kwa kuona. Yaani naweza kusema tu namna ya kudili na Ebeneza, nikikaa naye tu naweza nikamjifunza. Bwana asifiwe.
Lakini scripture, handling scripture ni muhimu sana. Namna ya kuhandle maandiko ni kitu ambacho ni basic. Ndio maana nikamwambia mwanzoni, unaweza ukampa mtu Biblia ukafikiri umempa mtu silaha ya kujilinda nayo, matokeo akatumia kama silaha ya kujiua nayo, kwa sababu hajafundishwa namna ya kuhandle. Bwana asifiwe. Kwa ni kama vile ukipewa maandiko unatakiwa upewe na manual pembeni. Wanasema Biblia ni manual book, but actually it requires a manual to understand the manual. Ndio maana wote walikuwa wanaitwa wanafunzi. Unajua kuitwa wanafunzi? Kanisa la kwanza walikuwa wanajiita nini? Wanafunzi, disciples. Na Yesu aliwaambia mkawafanye kuwa wanafunzi, disciples. Watu ambao they are committed in learning. The problem ambayo tunakutana nayo kwenye jamii ya Wakristo ni ile kiu ya kujifunza haipo. Kwa sababu hatukuifanya kama Ukristo ni sehemu ya kujifunzia. Actually, watu wengi sana wanachukia wakiingia kanisani alafu unawaambia chukua kalamu na notebook. Wengi wanataka, Apostle, unakuja na ufunuo gani leo? Wanataka kitu ambacho waweke notebook pembeni washangilie. I feel good about that. Lakini ikifika sehemu ya kujifunza sasa, Apostle hata hatoi mafunuo. Na sisi watumishi tunapenda amen ziwe nyingi mwanzo mwisho. Wow, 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 wanakamata wanadaka. Lakini ukiuliza ulijifunza nini, wanasema leo kwa kweli tulisoma Yohana. Yohana alikuwa anazungumza nini? Kwa hiyo sisi tukubali ya kwamba tulienda mbali sana bila kujifunza inavyotakiwa. Kwa sema mkawafanye kuwa wanafunzi, maana yake put them in the class, train them. Sijui kama unanielewa eh? A disciple, na wanasema alama ya disciple ni L. Unajua L? Ukienda kwenye driving school, kabla hujajua kuendesha gari unawekewa nini? L, learner. Sawa eh? Sawa. Na hatari zaidi unatakiwa kujua kwamba you never graduate in learning. It has to be continuous. Hata unapoanza na wewe kutengeneza disciples, you are still learning. Ndio maana nikiongeaga na watu kwenye simu ambao labda wako mbali na hapa hatukutani nao na wanafanya huduma pamoja na sisi, huwa I tell them, fanya mambo yafuatayo: endelea kuomba, endelea kujifunza, endelea kushare. Mambo mangapi? Matatu. Endelea kuomba, endelea kujifunza, endelea kushare. Ukigraduate tu umekwama sehemu. There is no graduation in learning the word of God. Ndio maana yule ambaye anajifanya anajua, anayesema anajua, huyo ndo ameanza kupotea. Maandiko yanasema anayedhani ya kwamba anajua, huyo hajui kama inavyotakiwa kujua. Sio kama umeelewa? It has to be I'm learning. Ndio maana mtu anaweza akaibuka na kitu, usimpe jibu la haraka kama mwenyewe hujawahi kusikia. I know better. I know. I know. Maybe I am a student of scripture for 45 years. Unaweza ukawa student of scripture for 45 years lakini in the wrong road. Sio kama unaelewa? Mafarisayo ni watu ambao walikuwa ni wanafunzi, walikuwa wanaitwa rabi, rabon, si ndio? Rabi man, kuitwa rabi kwa Wayahudi it take effort. Lakini not every effort is the right effort in the right direction. Hello? Unaweza ukawa unalima. Umeambiwa tu nenda bwana, kuna ekari langu liko Ununio. Nina ekari 10 hapo. Alafu namwambia sasa Nyaronga aende kule. Alafu namwambia bwana, vipi unataka kufanya? Nataka kuotesha mpunga. Alafu nikamwambia kuna shamba langu liko karibu na mti. Akaenda akaona mti yoyote, akaanza kulima kwenye ule mti. Anamaliza anaweka chini mbegu, anakuja kugundua halikuwa shamba langu, lilikuwa shamba la mtu mwingine, na yeye alikuwa anapanga aoteshe maboga. Sawa? Akija anakuta magugu. Wewe uliotesha nini? Mpunga. Ila yataita nini? Magugu. Kwa nini? Kwa sababu right thing in the wrong place. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo mambo ambayo nitawaambia leo. Hamkusoma. Kumbe walipita. Ila walipita kwa haraka. Bwana asifiwe. Kwa lengo la haya mambo ni kutusaidia sisi wenyewe tusiwe kama Mafarisayo. Na the battle, jana nilikuwa natafakari sana. The battle Kubwa vya mafundisho potofu haikuanzia actually jana. Ni ngoma ilianzia kwenye bustani ya Eden. Hello. Nilishangaa tu kuja kugundua ya kwamba hapo ilipoanza tu kusikia story ya je, nasema ndivyo Mungu alivyosema. Amesemaje pale jamaa? Eti, alipoanza na eti, ati ni ati ni eti. Hiyo hapo kwenye eti na ati mtajua wenyewe. Lakini anasema is this what God has said? Maana yake anaanza kuweka doubt ya kile ambacho Mungu amekisema. Kwa twisting ikaanza kutokea pale. Hapo ndipo mafundisho potofu yalivyoanza kutengenezwa. Kwa hiyo unakuta vita, hata issue za Sodoma na Gomora ni vita vya mafundisho potofu. I thought it was the war against sin, but it is the war against wrong doctrine. Ndio maana Nuhu anaitwa mjumbe wa haki, a preacher of righteousness. So they rejected the preaching, fundisho la ambalo alikuwa anafundisha Nuhu. The same to Lutu. Bwana asifiwe. The same to Balaamu. Haya mambo nimeyaona juzi wakati na cheki waraka wa pili wa Petro mlango wa pili. Nilikuwa nimesoma yote hiyo wakati nafundisha pale, mbwa amerudia matapiko yake na nguruwe amerudi kuagaa matopeni. So that the battle, sema the battle. Hapo ndo vita ilipokaa. Kitendo cha Musa kuwapa Waisraeli sheria sio kwa sababu Mungu alitaka awape. It's because wamekataa. Sema wamekataa. They rejected the message. Walipo reject, they were given that. Actually, kwa hiyo sheria haielezi tabia ya Mungu, inaeleza hali ya mioyo ya wale watu. Ndio maana anasema, ndio maana Yesu aliwaambia sivyo ilivyokuwa mwanzo, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu Musa aliwapa nini? Sheria. Kwa wasingekuwa na ugumu wa mioyo, sheria ilikuwa inahitajika? Nisikize vizuri. Kama amewapa sheria kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, it means wasingekuwa na mioyo migumu, wasingepewa sheria. Sawa? Kwa sheria ni matokeo ya nini? Ugumu wa mioyo yao. Sawa? Kwa ni vita ambavyo sio vya jana. Ni vita ambapo Musa aliencounter, na ndio maana kuna washikaji wanaitwa Yane na Yambre, ndio wanavyotamkwa. They were not actually against the leadership of Moses kama wengi wanavyofikiri. They were against the message. Walikuwa kinyume na ujumbe wa Kristo ambao Musa alikuwa anauhubiri. Sio kama umeelewa eh? So hizo effect ambazo zilikuwa zinawapata ni kwa sababu ya rejection. You reject God, you accept the enemy. Then you die, you say it is God. Hallelujah. Hello. Unaumwa, unapewa medication, unakataa. Alafu kifo anasema daktari kaniua. Umenielewa ninachomaanisha? Unapewa dawa, unakataa. Unakufa, daktari kaniua. Kazi ya daktari ni kuua. Tena kaniua na ugonjwa. Bwana asifiwe. Kwa tukaweka mambo ya msingi ambayo nataka niyasome tu kwa haraka ambayo tumeshajifunza. Tukasema lengo au kusudi kuu la maandiko ni kuelezea mpango wa Mungu juu ya wokovu wa mwanadamu. Tulisema hivyo. Lengo la maandiko. Specifically nikitumia neno maandiko tunajua tunazungumza vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki. Ndivyo ambavyo Biblia inaita maandiko, sawa? Yeah. Kwa sababu wakati ukikuta neno maandiko kwenye Mathayo unajua sio Mathayo, si ndio? Halo? Sababu mwandishi wa Mathayo alipokuwa anatamka neno maandiko kulikuwa na vitabu vingine anavyoviwaza, si ndio? Si kama mnanielewa ninachomaanisha? So ukiona Holy Scripture maana yake ni vitabu vya Agano la Kale. Sawa? Lakini sisi tunatumia neno Biblia. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vya Agano la Kale ambavyo ndio tunaita Holy Scripture na maelezo yake ambayo yanapatikana kwenye Mathayo mpaka Ufunuo. Kwa hayapingani. Bwana asifiwe. Hayapingani, ni kimoja kinaelezea kingine. Kwa lengo kuu la Mungu, lengo kuu la kusudi la maandiko ni kuelezea mpango wa Mungu juu ya wokovu na wa mwanadamu na matokeo yake. Lakini lengo hili Lina muonekano tofauti kwenye vitabu tofauti. Ndio maana kwa sehemu nyingine iko kama imefichwa. Huwezi kuona akitajwa Yesu. Huwezi kuona akionyeshwa mpaka itafsiriwe. Na mitume, Yesu na mitume walitafsiri. Yesu aliwafundisha mitume namna ya kutafsiri ili waone wokovu wa Mungu kutoka kwenye vitabu vya Agano la Kale. Kwa hiyo sisi tukisoma tuna reveal kile ambacho tayari kipo. Bwana asifiwe. La kwenye vitabu vya Agano la Kale lugha iliyotumika sio lugha ya moja kwa moja. Hello. Huoni akitamka neno msalaba. Huoni akitamka mpelekeni Golgota. Huwezi kuona maneno kama hayo. Lakini yapo. Yatakiwa afanye nini? Yatafsiriwe. Kwa yanatafsiriwa kwa Agano Jipya. Namba 4 nikasema ufahamu wa Mungu kwenye hivyo vitabu ulikuwa na shida. Ufahamu wa Mungu ulikuwa na kasoro, ndio maana Yesu katika mwili wake alipokuwa kaa duniani amemuonyesha Mungu ni nani. Kwa akaonyesha vitu ambavyo Mungu walisema Mungu akafanya ambavyo havikuwa sawa, akavicorrect. Bwana asifiwe. Akacorrect namna ambapo Mafarisayo walikuwa wanasoma na kupata vitu vingi kwa habari ya Mungu. Kwa Mafarisayo walikuwa na namna walikuwa wana approach maandiko. Kwenye hiyo approach yao walipata vimeo vingi sana. Kwa walikuwa na mtight, Musa amesema. Yesu anawaambia no, hamjasoma vizuri. Ambao leo nataka tuangalie Yesu alikuwa na maana gani kusema hamkusoma. Bwana asifiwe. Kwa tulifanyia practical pia baadhi ya mambo. Kwa wiki iliyopita tuliangalia namna sasa ya kufanya uchambuzi wa maandiko kwa kutumia vitu ambavyo tumejifunza huko nyuma. Mamimu zako upo bado? Au umesikia roho ya usingizi inakuja? Umewahi kusikia roho ya usingizi? Sasa kuna namna ambayo Yesu na mitume walikuwa wanachambua maandiko. Maana yake walipokuwa wanacheki maandiko kuna namna, which is hiyo ndio namna yetu pia. Kwa sababu we cannot invent a new way of checking scripture, a new way of studying. Hatuna namna ambayo sisi tunaweza tukaangalia tukasema hii ndio njia sahihi. Yesu na mitume walikuwa wamechemka. Na leo unaweza ukasikia msoma, unajua bwana Yesu alichemka, mimi nimekuja sasa. Confidently. Hamjawahi kuona eh? Mimi na kitabu pale nyumbani kinaonyesha kabisa ya kwamba huyo alishindwa, sisi tumekuja. Eti Novik. Yesu aliuza nyago, si ndio tunakuja kuonyesha, si ndio baba lao, au sio? Confidently, na waumini wapo, au sio? Unajua hata kichaa akianzisha dini anapata waumini sasa hivi. Kichaa yani anaokota na uchafu na unakuta watu wanamfuata. Unajua ukitaja dini watu wengi wanazibaga akili. Yaani mtu anaweza akawa bright, anaweza akawa mshauri wa rais kwenye masuala ya kiuchumi. Akipelekwa sehemu inaitwa kusanyiko la dini, ana switch off the mind. Unaweza kumwambia kula, kula, kula mavi, anakula. Nimesema ngumu eh? Basi kula matope. Anapiga faster. Mambo ya imani bwana. Mambo ya imani hutaki kujiuliza uliza. Eh? Kwamba mambo ya imani ni kitu ambacho ubongo hausiki kabisa. Kwa sababu definition ya kuamini ndio imeharibika. Kwa hiyo naweza nikasema, nikaja hapa nikamwambia haya, laleni wote chini. Nikaanza kuwakanyaga kanyaga. Nasema haya ni mambo ya imani, nimepata ufunuo. Kadri ninavyokanyaga na kanyaga magonjwa yenu. Na nyie mnaelewa from that point. Unaona bwana? Kusimama huku mbele ni issue. Unaweza ukafanya watu kwa sababu ya neno imani, ukafanya watu wanataka kufanya. Umeona ilivyo shida eh? Bwana asifiwe. Kwa kuna namna ya kuchambua maandiko. Sasa Yesu na mitume walikuwa na tabia moja wakati wanasoma. Yesu alipokuwa anaulizwa maswali, alikuwa na tabia ya kufanya hivi, alikuwa anawarudisha kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa nini watu wengi walikuwa wanasoma kwa haraka, hata Mwanzo walikuwa wasomi? Kwa mfano, watu wengi wanaosema Mungu ni mbaya huwa hawasomi kwenye kitabu cha Mwanzo. So in the beginning Mungu amedisplay ya kwamba I am a good God. Hello?
The beginning. Anajidhihirisha, I am good. Na hata alichokiumba ni chema. Everything God created, alisema it is good. Only the good thing can produce good stuffs. Ndio maana Yesu ana ujasiri wa kusema ufanyeni mti kuwa mwema na matunda yake kuwa mema. So it means the root has to be perfect to produce good fruit. Mti wenyewe anatakiwa usafi. Bwana asifiwe. Ukisema Mungu ni muuaji, ukisema Mungu ni muuaji, at least angalia uuaji wa kwanza ulitokea wapi. Angalia hata namna Mungu alivyohusika. Kaini ana mpango wa kuua, moyo wake tayari ulishavurugika. Alafu Mungu anachokifanya ni kuprevent mauaji. Halo. Yaani uuaji wa kwanza Mungu anaingilia kati. Anamwambia mshikaji, hajasema hivyo. Okay. Akisema mshikaji, watu wanasema kama ameharibu. Anasema ubaya unakuotea. Lakini jamaa akaendelea na mpango wake mpaka akafanya nini? Akaua. Sasa watu wanavyomlaumu Mungu, kwa nini hajaingilia kati? Aingilie kati mara ngapi? Wonderful enough, God has never created a remote and made us robots. Ndio shida. Naomba niseme vizuri. Mungu hajatuumba kama marobot akashikilia remote. He ametupa sanity, ametupa akili na hivyo hutuongoza wala hatulazimishi. He is not a dictator. Kwa hiyo anakuambia, I say, hiyo nyumba unaingia uchomoki. Na anasema, bwana, mimi na uwezo. Ngoja nione itakavyokuwa. Kashakwambia usiingie. Ndio maana Yakobo anamtetea Mungu, anasema sio Mungu anayekuingiza kwenye majaribu. Angekuwa ndiye anayekuingiza, asingekuwa anayekutoa. Halo. Kwa hiyo kuna namna ambapo Yesu alikuwa anawaelekeza mitume namna ya kusoma. Na hiyo namna yenyewe inatakiwa iwe namna yetu pia. Umesoma. Ndio maana nikasema watu wengi sana mistari walionayo kichwani hawajui hata inapopatikana. Na hawajui kama imeandikwa hivyo. Mtu amesoma tu mstari asiyefanya kazi asile, kwa sababu alisikia mtu akisema. Na inawezekana aliyesema akasema vizuri, lakini aliposikia na yeye kwa sababu hajaenda kuhakikisha anasema akiwa imekosewa. Asiyefanya kazi asile. Aka sasa ndo mtu mgonjwa yuko nyumbani, hafanyi kazi yote, asile. Ukirudi kule unakuta imeandikwa vizuri na maelezo ya kutosha. Asiyetaka kufanya kazi basi kula na asile. Maana anaambiwa ona aibu basi. Wewe una uwezo wa kufanya kazi lakini hutaki, acha na kula basi. Ndio maana chini yake anasema watu waendelee kutenda mema. Watu wasije wakachukulia hiyo nafasi ya kutosaidia watu wengine. Anawafundisha kwamba watu waende kwa utaratibu. Tafuta kazi ya kufanya. Usio tu unapuyanga, unapiga story za watu wengine mtaani asubuhi mpaka jioni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia imeandikwa wapi. Kama ambapo niliwaambia juzi, kuna watu niliandika tu kwenye status. Kaandika tu kitu kimoja ambao watu wengi wanapenda sana kutumia kwenye misiba. Umewahi kusikia mtu akisema kwenye misiba kila nafsi itaonja mauti? Kwenye Biblia gani? Sasa bishop anaweza akawa kwenye msiba na ametoka kwenye yuko kwenye mazishi. Ili atie moyo anaambia kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo na wewe jiandae, siku yako tu inakuja. You can be right in explanation but wrong in quotation. Yaani unaweza ukaelezea kitu sawa kabisa. Huku duniani maskani ya huku sio ya kudumu, tutaondoka. Lakini ukiwa una handle scripture na kusema imeandikwa, at least ujue umeandikwa wapi.
Halo. Kuna watu wengi wamefanya ujinga kwa sababu wameambiwa imeandikwa. Mtumishi, hii ni mbaya sasa. Mtumishi kaenda kwa mdada, amewahubiria nini kwenye mkutano, alafu mdada mmoja akasomewa mstari pale. Yaani tuwape ninyi vitu vya rohoni, tusipate vitu vya mwilini kutoka kwenu. Hapa anataka kutembea naye. Dada baadaye kapata mimba sasa, na mtumishi ana mke wake. Alafu anaonyesha mstari aliyoonyeshwa. Tuwape vitu vya roho, yani imetupasa na nyie mtupe vitu vya nini? Vya mwilini. Dada hakufikiri kwanza imeandikwa wapi. Vitu vya mwilini hapa vilikuwa ni vitu gani? Si ndio? Kwa sababu pale pale pametafsiriwa. Kumbe mtumishi alikuwa anazungumzia utoaji, actually material thing, not the body. Lakini dada akaingia chaka, mtumishi kanipa na mstari. Akaamua kufanya nini? Kuwa na ukarimu upitao kiasi. Sasa hata hakushtuka. Kwanza moyoni mwako tutajua hii kitu hakiko sawa. Yaani under normal sanity, una ubongo tu ambao una halmashauri ya kichwa haiko likizo. It is functional. Mwenyewe utajua hii kitu hakiko sawa. Lakini kwa sababu ametoka pale ameombea wagonjwa, watu wameanguka, nini, unasema verified, mtumishi wa Mungu. Nawapenda sana Waberoya. Paulo anagonga miujiza kama yote. Alafu akimaliza anasema ulichokifanya okay, ulichokisema tucheki. Kwa kipimo cha mtumishi wa Mungu sio miujiza, kwa sababu miujiza inaweza kufanywa na watu wengi. Halo? Unajua dini ya miujiza sio Ukristo peke yake. Halo? Au mnafikiri Waislamu hawana miujiza? Budha hawana? Mnaijua yoga? Tusha anacheka hapa. Mnajua kuna watu wanaweza wakameditate mpaka wakapaa. Is that not a miracle? Does it verify kwamba wana Mungu? Au wanajua kweli? Au hamjaona na mazingaombwe? Hamjawahi kupikiwa ugali kichwani? Pilau na mkala kabisa. Darasani enzi zile za mazingaombwe wanakuja shuleni. Is that that's wewe kufanywa moja nini? Don't assume. Usiache macho ya kudanganye. Halmashauri ya kichwa kwa iziba. Fungua akili yako. Bwana asifiwe. Uwe Mberoya, go and check the scripture. Tunaelewana mpaka hapa? Kwa ni muhimu sana. Kwa hiyo Yesu akawa anaambia mambo yafuatayo Mafarisayo. Ukisoma Mathayo 12:3, nataka tu niseto leo hapa kidogo. Mathayo 12:3. Yesu anasema maneno hayo, akawaambia hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenziwe? Baada ya kumuuliza swali. Tutacheki maswali aliyokuwa anaulizwa. Lakini amewaambia mara nyingi sana hamkusoma. Mathayo 12:3, Mathayo 12:5 kama unaandika, Mathayo 19:4, Mathayo 2:20, Marko 2:25. Narudia tena. Mathayo 12:3. Dada, mbona uandike? Tafuta namna uandike. Mathayo 12:3, Mathayo 12:5, Mathayo 19:4 na Marko 2:25. Sehemu hizi zote alikuwa anaambia hamkusoma. Imagine mtu anakuuliza swali alafu unamwambia hamkusoma. Unajua maana yake nini? You are not careful. Umemaliza form 1, umefundishwa physics. Umefundishwa density is equal to mass over volume. Huko kwenye paper umekuta swali la density. Umenyosha mkono. Mwalimu, naomba formula ya density. Anakuulizaje? Haukuwa darasani eh? Kwa Yesu ni kwamba actually alikuwa anawazodoa. You were not serious in the class. Actually, you were not serious in reading. Ndio maana mnauliza maswali. Ndio maana nikasema siku moja maswali mengine yana expose upuuzi wako au kutokuwa na umakini kwako.
Mtu mmoja akaandika kitabu anaita Great Leaders Ask Great Questions. Unajua msuko wa swali unaweza ukaeleza hali ya moyo wa mtu. Msuko wa swali unaweza ukaeleza hali ya ujinga wa mtu. Msuko wa swali. Ndio maana Yesu alikuwa mjanja sana. Alikuwa anajibu kulingana na hali zao. Una confront kilichoko ndani yao, sio swali most of the time. Hello? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa actually mtu akija akikuuliza swali, hili swali linaweza likawa nabeba mambo mawili. Moja, ujinga alionao; pili, hali ya moyo wake. Hello? Sio kama unaelewa? Umeanza kufikiria maswali unaulizaga wewe. Alafu unajikuta unawaza, hii kama ni kwaje mpaka nikauliza hii swali. Kwa hiyo nataka tuone kwa nini Yesu alikuwa anasema hivyo. Sasa neno hamkusoma kwenye King James Version imeandikwa have you not read. Have you not read yana maneno machache ambayo Kiswahili tunaita hamkusoma kama neno moja. Kigiriki wametumia ou anaginosko. Anaginosko unaandika tu ana kawaida, A N A G I N O S K O, anaginosko. Have you not read? Sasa hili neno anagnosko ndio imetumika pale kama kusoma. Kwa hamku anagnosko. Sasa hili neno nilikuwa nalicheki uzito wake kwenye Kigiriki, sio kusoma tu kupitia hivi. Yaani hapa imeandikwa vita, alafu nikapita. Hapa simesoma eh? Lakini anagnosko sio kusoma hivyo. Anagnosko ina maneno mawili. Moja ni ana, A N A, ya pili ni gnosko. Sasa sio jina la mtu anaitwa Ana. Ana maana yake ni repetition au intensity. Yaani kwa kusoma kwa kurudia. Intensity kwa Kiswahili tunasemaje? Kuintensify ni kufanyaje? Yaani kama kukomaa nayo, si unaelewa eh? Kubaki, yani akicha unaelewa. Sio tu kusema vita alafu ikaisha. Swali linakuja, vita gani? Umeona sasa? Vilipiganwa wapi? Nani alihusika? Walikufa watu wangapi? Hapo unafanya nini? Una ana, sawa? Hapo una intensify. Ndio maana jana nilikuwa naongea sehemu nikamwambia wanafunzi God is good, wakasema all the time. All the time God is good and that is his nature. Nikamwambia are you sure? Wakaanza kujiangalia, kuangaliana. Sababu watu wengi wanasema God is good, lakini they are just saying. Ukitaka kujua kama haamini, mpe mic azungumze habari za Mungu. Unagundua he said what he don't know. Huo unaitwa unafiki actually. Unafiki ni kusema kingine moyoni na kusema kingine mdomoni. Sasa njia rahisi ya kuexpose unafiki, hebu mwache sasa aseme mbele ya watu kila ambacho amesema. God is good all the time and all the time God is good. Katika enzi zile za Sodoma na Gomora, Bwana akawaua wale watu. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good all the time. And all the time God is good. And that is nature. Wakati wa Nuhu waliwazamisha. But you said God is good. And you said all the time. Unajua maana all the time? Even in the beginning. Sio maana all the time. Si ndio kutoka mwanzo. All. Unajua maana all the time jamani. Nataka na nyie mfikirie ati maana all the time. All the time maana yake nini? Kiswahili. Nyakati zote. Maana yake nini? Past, present and future. God has never been bad. Ndio unachosema hapo. Can you defend that? Swali la pili ndo linakuja hivyo. Kwa hiyo utagundua watu wengi hawako makini hata kwenye wanachotamka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ana maana yake ni to stay in something until imepata uhalisia kwako. Hello. Umeelewa eh?
Kwa anaposema ana ginosko, ginosko maana yake nini? Sasa ndo tuangalie. Umeelewa maana ya ana eh? Ha? Umeelewa maana ya ana eh? Ni kama nikisema hivi, be serious. Yaani angalia kwenye engo zote. Repeat again, check again. Meditate on it. Tafakari kwa kina. Ndo tafakuri. Tafakari kwa kina. Intensify it. Ginosko maana yake ni to learn, to know, to be sure, to understand, to become acquainted with. Nitaelezea vizuri. To learn maana yake kujifunza, si ndio? Eh? Haya maneno yote kwa Kiswahili yanafanana, yanakaribia kufanana. To know, to be sure, to understand, to become acquainted with. To become acquainted with maana yake you are sure. Wanaume hapo. Hebu wanaume wasimame hapa. Wanaume wasimame. Ah, David hajasimama. Okay. Mna uhakika kama nyinyi ni wanaume? Mmeintensify kweli nyinyi ni wanaume? Yaani kwa mfano nikaanza kuuliza maswali ya kuambia no, I'm not sure you're a man. Alafu kaanza kwenda chooni kujiangalia. Hukuwahi kuwa anaginosko, hukufika anaginosko. Eti ghafla unaenda chooni kujicheki. Ah, if am I really a man? What are you doing? Hata mtu akikukuta anakushangaa. Ulipoamka asubuhi hukuchukua sketi. Na inawezekana kwenye nyumba yako kuna sketi na Nyarongo anaweza akanielewa. Nani huyo hawezi kunielewa. Inawezekana kwenye nyumba yako kwenye wardrobe umekuta na sketi. Lakini umeingia pale umewahi suruali. Kwa nini umeacha sketi? Kwa sababu uko acquainted with the knowledge that I know what I can wear. Bwana asifiwe. Naomba tukae. Wanawake asubuhi niwaamshe. Nyie sikuwa mmekaa, tushajua nini nani. Kwa hiyo ningetumia lugha ya Kiingereza kirahisi, ningesema hivi, check it until you understand fully. Iangalie, ichunguze mpaka una uhakika nao. Mpaka unajua kumbe ndivyo yalivyo. Hata sikujua. Ukiamka usingizini ukiulizwa usema yes I am. Yes it is. Tunaelewana mpaka? Kwa it's very important. Ni sawa na kusema I don't need quick fixes. Yaani ile faster faster. Unajua most of the time tunapenda injili za faster faster, quick fix. Nawaza tu sasa hivi ni muda wa corona, najua watu wengi wako down. So when I come I do like this. Anasema inawezekana. Unasoma mstari. Bwana akawatokea akamwambia amani iwe nanyi. Unatokea pale, inawezekana hauna amani, lakini Bwana anakutokea leo, anasema amani iwe nawe. You doing what? Quick fix. Corona inaisha, kifaduro inakuja. Hapo pepo punda bado haijaja. What are you doing? You are fixing things kulingana na hali za watu. Lakini kweli alipokuwa anasema amani iwe nawe, alikuwa anamaanisha yale unayomaanisha wewe. So there is no quick fix kwenye kutaka kujua kweli. Ndio maana mtu akiniuliza namna ya kujua mafundisho potofu, huwezi kumpa jibu la haraka haraka tu. Nimefundisha siku ya 9 leo. Si ndio? Kwa hamna quick fix ya kujua kwamba hii iko sawa, haiko sawa. Bwana asifiwe. Kwa lazima tupone kwenye quick fix. Faster faster. Shida yetu kwenye usomaji ni usomaji ule wa jioni. Umecheka. Unajua usomaji wa jioni? Na tunalalaje bila kusoma Biblia?
Sasa tufanyeje jamani? Devi, leta Biblia. Inaletwa ta. Fungua popote tu mwanangu. Boom. Afungua pa. Lazaro akatoka kaburini. Hali amefungwa sanda mwili mzima. Yesu akasema, mfungueni mwache aende zake. Out of nowhere message inakuja. Anasema Roho ananifunulia. Anakufunulia nini? Inawezekana kuna sanda umefungwa. Unashindwa kutembea vizuri. Hapo sasa ndo mama Apostle anahubiri nyumbani pale. Mike siku hiyo anasema leo utaongoza kipindi cha neno. Inawezekana kuna sanda umefungwa. Yaani uko tu kama Lazaro. Lakini sasa watu wenyewe hata hawajawahi kufa, ndo wako hapo nyumbani. Sasa kwambia sasa Bwana anataka akuponye. Ninataka tukufungue uende zako. Uweze kutembea kwenye biashara yako vizuri. Uweze kutembea kwenye ndoa yako vizuri. Uweze kutembea, mtumishi ana noti pale. Uweze, ili uweze, unajua Bwana. Oh, mfungueni. Yesu akasema mfungueni. Leo nimekuja na ujumbe wa ufunguo. Ninataka nikufungue, nikufungue kwenye shida zako zote. Oh, ninataka nikufungue hakika. Bwana amenituma. Kama ni apostle asimama hapa anasema nina apostolic anointing for deliverance, to deliver you from the failure in your business. I got something. Yeah, hallelujah. Hallelujah. Huku naona wasemi vizuri hallelujah. And like what? Nahubiri masaa mawili ikizungumzia sanda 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 sanda. Sanda. Inawezekana ni jirani yako asiyependa ufanikiwe. Pengine ameenda kwa waganga, hiyo ni sanda. Ninakuja kufungua sanda leo. Wewe nishakwambia matatizo 45. Psychologically nimesha ku affect, you are down already and I am up, au sio? Kwa hiyo unakuja hapa nakwambia, oh, usizuie nguvu za Mungu zikuhudumie. Hapo ushaanguka tayari, huwezi kusimama. Sababu sasa wewe unazuia nguvu za Mungu, inabidi urespond. Kwa nini? Kwa sababu sanda zinakatika. Na hapo wanabia karibia kanisa zote mnaingia kingi, kwa sababu kila mtu ana a certain problem. Na nimejitahidi kutaja angalau kila mtu. Naanza kwenye mahusiano, nahamia kwenye uchumi, nahamia kwenye kazi, nahamia kwenye elimu, nahamia. Lazima tutajikuta umeingia kingi. At least every person has a single problem. Kwa hiyo nikisema ambao wanataka Mungu afungue leo waje mbele, nakuja wote nga. Au sijawataja shida. Kwenye kutaja kwangu sijataja hata shida ya mtu mmoja. Jamaa, sije kawa nimeshinda. Yaani George, mimi sijakutaja kwenye haya yote niliyosema. Hata mahusiano haupo. Hapo nimepatia ujue hapo. Unajua ile dada ananizingua anataka kuniacha. Ngoja nikakombolee, inawezekana nini? Quick fix. Tumalize ngoma haraka haraka. Alafu unaombea unaanguka hapo na nakuacha. Na umetoa sadaka ya ukombozi. Toaga sadaka dada asiniache, alafu ndio umemaliza kutoa. Wiki ijayo mnaachana. Ba, wewe ungeenda kula hata kidogo umejenga mwili. Du. Sasa tuangalie Yesu alipokuwa na hendo haya maswali yao ya kwa nini hamkusoma. Sasa angalia hiyo Mathayo 12, tuanze mstari wa kwanza. Kwa quick fix zina nuksi. Nimeweka vina vizuri eh? Quick fix zina nini? Zina nuksi. Ni sumu, sema sumu. Mathayo 12 nasoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, mstari wa 3, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa yeye na wenzie, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao. Namba 5 anaendelea, wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato asipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini Kama mngalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio na hatia, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Angalia Yesu alivyowachachafa. Anawaambia hivi, kama mngekuwa makini vizuri, mngegundua ya kwamba hili swala sio la hatia, kwa sababu Daudi mwenyewe alifanya 1 2 3. Maana yake pale mlipita kwa spidi, au sio? You are not careful reading. Mnaona unaihalifu Sabato, lakini nyie Daudi mwenyewe kafanya mambo haya. Mbona Daudi hakupigwa umeme shoti? Kwa anaambia you are not careful. Unajua maana ya kutolea ushamba eh? Hapo ndo alikuwa anatoa ushamba. Alafu Yesu anawapa tafsiri. Chini yake anasema the issues about Sabbath, they were talking about me. Aliye mkuu kuliko hekalu yuko hapa. Maana yake lugha ya hekalu ilikuwa inazungumzia mimi. Kwa hiyo nyie mlisoma kwa haraka, hamkupata tafsiri yake. Umeelewa maana ya hekalu? Yesu mara nyingi ameonyesha kwamba hekalu alilokuwa anazungumza ni kile ambacho atakijenga kwa kufa na kufufuka kwake, si ndio? Ambao ni mwili wake. Anasema livunjeni hekalu, alafu siku ya ngapi? Siku ya tatu, kwa siku tatu nitalijenga. He was talking about his body, which is his church. Kanisa lake sio mwili wake. Bwana asifiwe. Kwa anasema hata nyie hamkuwa makini kama ambapo wale hawakuwa makini. You are so fast. Na unajua kwa nini watu wanakuwa so fast? Kwa sababu kuna kitu wanachokitafuta ambacho sicho kinachotakiwa kutafutwa. Bwana asifiwe. Kwa mfano, ukisema sasa hivi, kwa mfano hujawahi kusikia kinachoitwa gari aina ya Harrier. You never know it. The moment ukaonyeshwa hii ndio Harrier, ukipita barabarani unaziona nyingi. Kwa sababu macho yako yatakuwa yana focus kuangalia, kumbe Harrier ziko nyingi mjini. Kuna gari ambayo haijui leo. Wewe unajua magari sana kama Novik. Lakini inawezekana kuna gari Novik haijui na iko mjini. Akiona tu macho yake yanagundua kwamba yako mengi mjini. Sababu what are you looking when you are reading scripture? Unajua shida yao wengi walikuwa wanasoma kumcriticize Yesu. Kwa hiyo you give critical points. You get critical points. Sasa hapo nimeanza kukumbuka hesabu. Critical point mnakumbuka? Au mmevuka, ameruka nani? Ile x y axis. Ilikuwa zinaitwaje? Algebra au geometric? Sasa mlisoma kwa haraka, mmeshasahau. Msahau nani? Geometric. Mlisoma kwa haraka kwa sababu mlikuwa mnajiandaa na pepa. Kwa mlikuwa mnatafuta tu maswali gani yanatoka kwenye pepa na namna ya kuhandle. Ndio maana tuna vyeti vizuri lakini hatuna vitu vizuri ndani yetu. Kwa sababu lengo letu ilikuwa ni ku make A in the cheti. Si ndio eh? Au sio mkango? Unaweka A ukiulizwa, sasa hiyo density is equal to mass over volume. Can you apply it? Sababu you were hurry. Unajua lengo la shule ni kupata A. Unajua hata mafundisho about school tumefundishwa vibaya. Cheti kiwe kizuri. Ndio maana watu wengi wana vyeti vizuri lakini hawana elimu nzuri. Au nafikiri natania? Ukiambiwa andika essay 10 advantages of studying mathematics. Utakumbuka tu kufanya calculations za biashara. Sababu biashara ndio kwenye kichwa chako. Anaambia hamkusoma. Kama mngelijua mngesoma kwa jicho la kutafuta mtu sio vitu. Ndani ya maandiko. Angalia, anasoma hekalu anafananisha na yeye, si ndio? Sabato anafananisha na yeye. Kwa lengo la maandiko ni kupoint out Christ. Kwa hiyo wao walikuwa wanatafuta vitu vingine. Nakumbuka Yohana 5:39. Mwayachunguza maandiko mkidhani mtapata uzima ndani yake, wala hamtaki kuja kwangu ili mpate huo uzima. Kwa hiyo anataka kuwatoa focus yao ya kwamba you guys are looking for what to do, what I can do, what I cannot do. Badala ya kutafuta mtu. Kwa maandiko ni prophecy about a person. Wao walikuwa wanasoma vibaya kwa sababu they have never thought of a person. They are thinking of namna ya kufanya.
Kwa either wanamkosoa Yesu au wanaangalia tradition, what to do and what not to do. Bas. Protocol, do's and don'ts. Ukifanya hivi ndio inakuwa hivi. That's Yesu alivyokuwa na handle scripture. Angalia, mimi nataka rehema. Maana yake maandiko haya yanakuwa yanazungumza anachokitaka mimi. Bwana asifiwe. Kwa kama yange reveal alichokuwa anakitaka Yesu, ingefanya kazi inayotakiwa. Lakini mnasoma kwa haraka. Sasa ngoja nikuonyeshe sehemu nyingine. Marko 2. Twende hiyo Marko 2, tuanze mstari wa 23. Yesu anapoambia hamkusoma. Bro, si tunasoma hata wewe uandike. Usije ukalala maana ya madude mazito. Bwana asifiwe. Na Jumapili na vitu tutakuja nayo notebook, si ndio? Yeah. Kama hujaja na notebook, jitahidi Jumapili uje nayo, muhimu sana. Sawa eh? Yeah. Unajua kuna watu wanalala kanisani, wanafikiri wana roho ya usingizi, lakini hamna roho yoyote ya usingizi. Mwili unajibembelezaga. Yaani hapa mimi ninavyoongea na kubembelezea usingizi. So ili kuepuka, right, si ndio eh? Be busy doing something. Marko 2:23 hadi 28. Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Sabato sasa hiyo. Wanavunja masuke, wanaanza kufanya nini? Kula. Unajua masuke? Sije kama vitu vilivyosukwa. Masuke ni wakulima wa mpunga, sasa wanaweza kaeleza. Masuke ni nini? Wheat, ya ngano kwa hiyo. Aha, masuke ni nini kwenye ngano? Hakuna mtu ambaye kulima ngano hapa. Hai, nitakuwa nakuja na picha za nani? Hujui masuke ya nani? Ile stem zao zinaitwaje? Hujui? Hamjalima. Jamani, limeni jamani, saidiane. Okay. Wakivunja masuke. Okay, imagine sasa anatembea. Si unajua ngano zinavyosimama eh? Ana? Kwa unajua vitu gani vitatoka? Ile kile kibranch kwenye ngano. Kile umefahamu kile? Ehe. Ambao ndo unatoa moja unakula. Unatoa moja unakula. Anasema Mafarisayo. Umeona Mafarisayo wanajitokeza tena hapa eh? Na unajua Mafarisayo sio watu ambao wako shallow. Wako deep in the wrong direction. Na mtumishi akienda deep in the wrong direction, na nyie mnashangilia go deeper papa. Mnampoteza zaidi. Maana anaona sasa hiyo deep revelation niliyochemsha, ngoja nichemshe zaidi. Sasa anaenda go deeper in the wrong direction. Umewahi unachimba madini kama mzee Eliza. Alafu unachimba sehemu ambayo kule chini hamna madini, lakini bado unaenda chini. Naona mwambia go deeper. Kumbe hapa pembeni tu akipiga tu nguzo moja hivi, nani? Chepuo moja hivi pa. Anaokota kilo 15 ya Tanzanite. Lakini sasa kwa sababu nafurahia bidii yake ya kwenda kumwambia go deeper. And it's going deep in the wrong direction. Kwa Mafarisayo walikuwa deep. Nimekuambia mwanzoni huwezi kuitwa rabi kama hauko deep. Sawa? Ni kama doctor of philosophy. Sio sasa hivi mtu anatoa hela apewe daktari. Na honga tu organization fulani hivi wanasema Dr. Apostle. Unaona? Uanze na Apostle, Dr. Apostle Shemeji Melayeki. Kuna watu wamekomaa wakapata hiyo doctor. Ila kuna watu wengine wamekomalia na hela akapata hiyo doctor. Na kuna wengine wamefanya mambo mazuri kiasi kwamba chuo kinakaa na kusema huyu apewe doctorate. Kwa sababu alivyo handle mata 1 2 3. Unakuta mtu hajahandle chochote. Ndio kwanza amehandle maandiko vibaya, alafu anapewa doctor.
Maana yake nini? Farisayo, Raboni amechimba in the wrong direction. Kwa anasema wakamwambia, tazama mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Yesu anajibu, anasema akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alivyokuwa ana haja na kuona njaa yeye na wenziwe. Kwanza Daudi hakuwa peke yake, ilikuwa naye na wenzao. They did what? Anasema jinsi walivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari. Hapa ndo anatoa details. Marko anatoa details ambayo Yohana hakutoa, ambayo Mathayo hakutoa. Mathayo hakutaja ni lini, si ndio? Ndio maana ni vizuri kusoma, unaposoma Injili hiyo habari unaweza kusoma kwenye Injili nyingine ukapata details zaidi ambazo nyingine haina. Mathayo alipoandika hakuweka detail hizo. Lakini Marko ameeleza ya kwamba ni lini alipokuwa kuhani mkuu Abiathari ndo Daudi alivyoingia kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu hapa ni ipi? Hekalu. Alikuwa anazungumzia hekalu. Alipoingia akaila mikate ile ya onyesho. Nyaronga anaweza kuelezea sana mikate ya onyesho. Umemaliza hiyo shule? Hapa una study. Yeah. Mikate ya onyesho ni baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana ndani ya hekalu. Sawa eh? Yeah. Anasema ambayo si halali kuliwa ila na makuhani, akawapa na wenzie. Kwa akaenda akachukua chakula cha makuhani ambayo mtu yeyote hakutakiwa kula, akagonga. Alikuwa na njaa. Unajua kwa nini Yesu amesema anataka rehema na si sadaka? Anasema hivi, kuliko mtu afe njaa na kuna chakula cha makuhani pale, bora agonge hiyo chakula. Maana yake this is my priority, people's well-being. Angalia, wameenda akakula chakula cha makuhani, mikate ya onyesho. Umeelewa kazi ya mikate ya onyesho? Nyaronga, umeelewa kazi ya mikate ya onyesho? Kumbe ni chakula cha majamaa wale bwana. Akasema akaenda, kuna mikate ya onyesho ndio imebaki pale. Tuna njaa, ndio tumetoka kupigana huko. Unasema hapa bana imekatazwa usile. Alafu you are dying of hunger. What do you do? Namtii Mungu. Hallelujah. Namtii Mungu. Bora ufe kwa kumtii Mungu. Kwa sababu hujui ya kwamba Mungu anakutazama wewe kuliko anavyotazama hizo protocol. Anasema nataka rehema wala si nini? Sadaka. Kwa hiyo wakala. Kuna kitimutimu kilichotokea? No, watu wameshiba, wakacheua, wakaendelea mbele. Sasa anawaambia mngekuwa makini, mngeona na hiyo story. But you guys, you were very fast. You didn't see it. Shida mnaona tu namna ya kunikosoa. Ndio maana hata unaposoma Biblia usisome kwa lengo la kumkosoa mtu. Kwa sababu huwezi kuona unachotakiwa kuona. Utaona tu namna ya kumkosoa. Unajua kwa nini suruali imekuwa ni mahubiri, usivae suruali, usivae suruali? Na watu wameingia chaka kutafsiri vibaya wa mstari. Ni kwa sababu tu amegundua hapendi wadada wanavaa suruali. Akaona kuwaonya kawaida hawezi, kwamba jamani mnanitega. Mimi ndo na shida sio nyie, msivae tena. Kwa hiyo inabidi atafute mstari kwa lengo la kusahihisha watu. Alafu akapata mstari unaandikwa mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Akachomoa out of context, wakati hata wakati huo suruali alikuwa haivaliwi. Waliokuwa wanavaa walikuwa wanavaa makanzu. Sasa umeenda Umasaini, ule mstari unakuwa hauna maana tena. Sababu Wamasai, wamama na wababa wote wanavaa rubega. Kwa kumwambia mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, anakuuliza unamaanisha? Maana mama yangu alikuwa anaweza akachukua nguo ya baba yangu akafunga, na huwezi kujua kama ni ya baba yangu kwa sababu style tu ya kufunga anageuza. Ngoma inayeyuka. Unahubirije huo mstari kule? Maana wewe unajua nguo impasayo mwanaume ni suruali na mwanamke ni sketi. Unaenda Fiji. Fiji unakuta mpaka prezo. President kagonga sketi. Ngoma imeyumba. Huja study culture ya wale watu.
Walikuwa na shida gani? Kwa sababu ulikuwa unasoma kwa haraka, si ndio? Ulikuwa umemwona Salome pale na amekukwaza na unataka kumjibu kwa haraka. Kwa hiyo ukachomoa mstari ambao either uko kichwani au hata hujui umeandikwaje, lakini ushawahi kusikia au unaujua ulipo, lakini hukujua nguo walizokuwa wanavaa ni zipi. Kwa nini wameambiwa wasivae mavazi yapasayo wanaume? Shida ni nini ingetokea wangevaa? You are very quick. Ulikuwa na haraka. Lakini ungegundua kwamba culture yao kwanza walikuwa hawavai suruali mara nyingi. Sorry. Utagundua kwamba walikuwa hawavai suruali mara nyingi. Walikuwa wanavaa nini? Manguo yao ya aina hiyo, makanzu na nini kama hivyo. Ungegundua ya kwamba kungetokea shida gani kama mwanaume akivaa nguo ya mwanamke? What will happen? So you have to go back to their culture. Unatoka na jibu ambalo linatosheleza kuelezea unachoelezea. Hata issue ya kula nguruwe ina maelezo yake. Lakini wewe ukisoma tu haraka haraka, wewe unaona ni alikuwa anawakataza chakula. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu alikuwa anafundishwa pale. Unakuta huku Petro anaelezea hicho kitu. Hata kwenye Mithali imetolewa maelezo ya kwamba alikuwa anamaanisha nini. Tunajua nguruwe ni mnyama najisi, mbwa ni mnyama najisi, si ndio? Kulingana na walivyopewa kwenye Kumbukumbu la Torati na Kutoka, imeandikwa vizuri tu. Lakini haikuwa na maana ya kwamba unajua Mungu ndiye ameumba wanyama, eh? Si ndio? Kwa nini Mungu aumbe wanyama alafu aseme this is najis? Kumbuka Mungu alipokuwa anazungumza habari za wanyama alikuwa hamaanishi wanyama particularly. Ilikuwa ni lugha ya picha. Nimesema mwanzoni huku, Agano la Kale ni vivuli. Lazima itafsiriwe. Usirush ya kwamba sasa nyinyi hamjasoma imeandikwa usile nguruwe. Nguruwe si unajua acheui. What does that mean? Ndio maana Petro alipoonyeshwa kwenye Matendo ya Mitume ni 10, eh? Alipoonyeshwa kwenye Matendo ya Mitume 10, alipoonyeshwa ile nguo mara ngapi? 3, akareject. Kwa sababu bado alikuwa na nini? Haelewi na yeye kwamba Mungu alikuwa na maana gani. Mara ya kwanza ikaja nguo ina wanyama ndani yake. Aba baba, angalia, malaika ndo alikuwa anaongea naye. Alafu mimi sijawahi kula kitu kilicho najis. Kwa najis pale ni nini? Ni chakula. Ilikuwa ni nani? Mataifa. Ilikuwa ni unbeliever. Kwa sababu amesema hivi, anajieleza anasema Mungu akaniambia nisiite nilichokitakasa najisi. Kwa Mungu alikuwa anamaanisha mifugo. Mungu alikuwa anamaanisha nini? Kwa alikuwa anatumia mentality yake ya Torati anayojua ku communicate the message ya kitu cha kufanya. Tusome nini? Sije na sisi tukapita haraka. Tukajikuta tunaambia anagnosko. Oh, anagnosko. Hamkusoma? Have you not read? Okay. Naomba tusome sasa, maana sasa nimeona mnatoa macho kama vile mnataka nisome. Okay. Nani anashika mic atasomea? Okay. Matendo ya Mitume 10:14. Tuangalia maneno ambayo alikuwa anasema Paulo, Petro. Tutapita kwa haraka haraka. 10:14 anasemaje?
Matendo ya Mitume 10:14. Biblia inasema, lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Sauti ikamjia mara ya pili ikamwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
Sawa.
Jambo hili likatendeka mara tatu, Kisha chombo kikapokelewa tena mbinguni.
Mara tatu.
Mstari wa 17.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono yale aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuuliza nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango.
Ehe. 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 Kwa watu wakaja. Sawa, ehe.
Wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humu? Naye Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta, basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma. Petro akashuka. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayemtafuta, mmekuja kwa sababu gani?
Ehe. Ehe.
Wakasema, Kornelio akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma
Ehe. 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 Sawa. Mhm. Mhm.
watu wako huende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako.
Ehe. Sawa.
Akawakaribisha wawe wageni wake.
Sasa kwa kesho yake akaondoka naye.
Hata siku ya pili,
Sasa alipoondoka naye, angalia speech aliyotoa alipofika kwa Kornelio. Alisemaje? Nataka uone hiyo speech.
mstari wa 34.
Umeiona eh? Ehe.
Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Ehe. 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 Sawa. Ehe. Ehe. Sawa.
Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote.
Ehe. Ehe. Sawa.
Jambo lile ninyi mmelijua, lililonena katika Wayahudi wote, likianza Galilaya baada ya ubatizo uliohubiriwa na Yohana, habari za Yesu Mnazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho wake Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya watu wote walioonewa na Ibilisi.
Sawa. Ehe. Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Okay, ngoja kwanza. Kwa hapa anahubiri injili kwa wale watu. Kwa kinachoweza kutakasa ni nini? Halo? Kinachoweza kutakasa ni nini? Eh? Kweli ya Kristo au injili, si ndio? Kwa Mungu alichokuwa anamuonyesha Petro sio kitu kilichotokea, ni kitu kitakachotokea. Kwa hawakutakaswa mpaka wamesikia kweli, si ndio? Kwa alichokuwa anaenda kufanya pale ni kuhubiri kweli kwao. Kwa Mungu alimuonyesha what to happen, akamwambia don't, usiite nilichokitakasa kwamba nini? Ni najisi. Kwa sababu we understand basically ya kwamba there is no, hakuna utakaso bila injili. Until the message is preached ndo mtu anatakaswa, si ndio? Na sio kuhubiriwa tu, kupokea ndipo utakaso unapofanyika. Kwa unaona sasa, ngoja nikuonyeshe kwamba alikuwa anajua hao ni watu. Angalia 11, anatoa ripoti 11:8 Matendo ya Mitume.
11:8.
Ehe, soma na 9. Ehe.
Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu.
Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Ngoja. Hapo anaonyesha ujinga wake. Sawa? Anaonyesha jinsi alivyo interpret vibaya, akifikiri ni msosi. Sawa? Mbele yake anasemaje?
Sauti ikanijia mara ya pili kutoka mbinguni, alivyovitakasa Mungu usivinene wewe najisi.
Sawa. Ehe. Ehe.
Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha vitu vyote vikatwaliwa tena juu mbinguni.
Sawa. Ehe.
Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo.
Anatoa ripoti sasa. Kwa alivyoviita najisi ni nini? Ni watu. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana kwenye hiyo 10:28 28 10:28 kurudi nyuma anasema hivi, akawaambia ninyi mnajua kwamba si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye taifa lingine. Hiyo ndio ilikuwa message. Alafu akasema hivi, wala kumwendea, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote najisi wala mchafu wala najisi. Kwa hiyo ilikuwa ni nini? Sio nguruwe, sio mbwa, ilikuwa ni nini? People. Kwa ukisoma kwa haraka, kwa watu wa Iringa sasa wanagongaga ile nani? Dogi. Umeona eh? Sasa unajua mentality ya Petro ilibadilika na alianza kuelewa. Tunajuaje? Soma kwenye waraka wake. Waraka wa pili, mlango wa pili. Petro anaeleza habari za unajisi. Mlango wa pili mstari wa anasema aha.
Mstari wa 20 nasema hivi, kwa maana nimeelezea kwa nyuma hii, kwa maana wote waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu aliyopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa. Imagine unawaandikia ujumbe wa Wayahudi alafu unatumia maneno haya, mbwa na nguruwe. Ukitaka kujua kama ni kimeo, peleka mojawapo msikitini. Yaani wako tu wale wanainama, tupia nguruwe ndani. You tell the city what happens. Yaani nguruwe au mbwa aingie msikitini. Kwa Wayahudi kuambia mbwa amerudia matapiko yake is ni heavy statement. Lakini he's talking of people who didn't believe the message, ambao hawakuamini ujumbe. Sawa? Unbelievers, ambao hawajatakaswa, najisi. Ndicho ambacho alikuwa anazungumza. Na ameitoa, ukitaka kujua kama ni watu, ameitoa kwenye mithali. Imetokea kama ilipokuwa ilivyoandikwa kwenye mithali ya kweli. Maana yake mtu aliyekuwa anasoma kwenye Kutoka na Kumbukumbu la Torati angepitia mithali, ameelewa kwamba maana ya mbwa ilikuwa ni definition of unbelievers. Maana ya nguruwe ilikuwa ni definition of unbelievers. Maana ya vitu ambavyo havijatakaswa ilikuwa ni watu. Mithali ngapi hiyo?
Mithali 26.
Mstari wa ngapi? Na sasa umejua kuangalia. Umeanza kucheki kwenye farasa nani chini hapo kwenye namna ya kucheki imepatikana wapi? Hem, soma sasa.
Mithali 26 mstari wa 11.
Unaona alipotolea Petro eh? Ehe.
Biblia inasema
Ehe.
kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanye upumbavu tena.
Sawa. Kwa hiyo ni nini? Mpumbavu ni nini? Nguruwe? Mpumbavu ni mbwa. Ni people. Kwa hiyo ametafsiri the way nguruwe anarudi kwenye kugaagaa matopeni, ndivyo mpumbavu anarudi kwenye upumbavu wake. Kwa ni mpumbavu ameendelea kufanya upumbavu. Ndio maana ikisema Petro wa pili haizungumzi habari za waamini. Inazungumza watu ambao they heard the message, they didn't accept. Lakini wakatumia kama gateway ya kukaa na you are playing church but you are not church. Yaani naona shika Biblia, haleluya, Yesu ni Bwana. Nampenda Yesu jamani. Bwana asifiwe. Nimeokoka na nampenda Bwana Yesu. Basi sijui kuna watu wameokoka hapo wampendi Yesu. Kwa hiyo unaona hapa he was talking about people. Kama ungestudy ungegundua anaposema mbwa amerudia matapiko yake, maana yake ni mpumbavu amerudi kwenye upumbavu wake. Upumbavu in this definition is unbeliever. The unbeliever has gone back to his old ways of unbelieving. Sawa? Tumeelewana? Kwa ni watu. Umeelewa kwamba alikuwa anazungumza watu eh? Kwa kama mngesoma, mngetulia na kusoma na kujiuliza maswali, mngeelewa maana yake. The same kwenye hiyo Mathayo 19 walienda kumjaribu. Hii ya pili ilikuwa mbaya. 19 anza mstari wa kwanza.
Inasema ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordan.
Ehe. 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 Sawa. Ehe.
Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko.
Ehe. Sawa. Sawa.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Ehe. Kosa la kwanza.
Akajibu
Ngoja kwanza. Kosa la kwanza. Hawakuwa na lengo la kujifunza. Umeona lengo lao? Walikuwa na lengo la kumjaribu. Kwa hawakutaka shule ya Yesu particularly. Hawakutaka kuwa wanafunzi wa Yesu. Akamuuliza ni halali?
akawauliza, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?
Ehe. Ehe. Ehe.
Akajibu akawaambia, hamkusoma?
Ehe. Ehe. Hamkusoma. Naomba turudie tena hapo. Sema hamkusoma.
Hamkusoma.
Kwa hiyo tena walipita kwa speed. Hawaku repeat, hawaku intensify.
Hawakucheki, hawakufikiri vizuri, walikuwa na haraka. Hamkusoma.
Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo, yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Angalia anaporudi, anarudi wapi?
Mwanzo.
Mwanzo. Kwa anasema kama nyie mmeruka mwanzo. Hamkusoma kwamba mwanzo Mungu alivyoumba aliumba kwa style hii. Because the plan of God was A. Now B is there, sio kwa sababu Mungu alitaka B iwepo. Kwa sababu mpango wake hakuwahi kubadilika. Sio unajua Mungu abadilishi mipango yake. Aliumba mtu mume na mtu mke. Mbele anasemaje?
Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si mwili tena, sio wawili tena, bali mwili mmoja.
Sawa.
Basi aliowaunganisha Mungu, wanadamu asiwatenganishe.
Sawa.
Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa?
Swali la pili. Swali la kwanza, baada ya Yesu kuruka kiunzi cha kwanza kwa kuambia in the beginning it was not so. Wakaruka tena wakakomana nini? Musa kwenye Kumbukumbu la Torati na Kutoka. Kwa akarudi kwenye pale ambapo Musa alitoa sheria.
Wakamwambia,
Kwa hiyo kama haikuwa idea ya kwanza hiyo sheria ya Musa, maana yake idea ya pili ni ya wanadamu. Si kama umeelewa eh? Halo? Kama Mungu aliweka iwe hivyo mwanzoni, badiliko limetokea sio kwa sababu Mungu amebadilika, kwa sababu wanadamu wamekataa cha kwanza cha Mungu. Naomba ieleweke hivyo. Hebu soma alivyosema.
Akawaambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Wakamwambia Yesu, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
Aha. Maana yake wanasema hivi, if that's kama ulikuwa ndo mpango wa Mungu, talaka imetokea wapi? Umeelewa? Narudia tena. Kama sio mpango wa Mungu since the beginning, talaka imetoka wapi? Umeona swali unaouliza? Jibu la Yesu ni nini?
Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi.
Aha. Kwa hiyo kilichosababisha hiyo sheria ya kuachana ije ilikuwa sio mpango wa Mungu, ni hali ya mioyo ya watu. Kwa hiyo the law is not the plan of God. Hello. Umeelewa eh? Tunasoma kabisa pale nani Paulo anavyoandika, sheria haikuja ila ni kwa sababu kulikuwa na nini? Kosa. Kosa ni nini? People rejected God and they received the law. Ndio maana tunasema hatuko chini ya sheria bali chini ya nini? Neema. Kwa lugha rahisi, if you reject grace, what do you live by? The law. Ukikataa neema au ukikataa injili, utakachopokea nini? Sheria. To live by. Sio kama mnanielewa? Kwa hiyo sheria haielezi tabia ya Mungu. Sheria inaeleza hali ya mioyo ya watu. Narudia tena, inaeleza hali ya mioyo ya watu. Ndio maana sheria sio ya mtu wa haki. Sheria ni ya watu wasioamini. Naelewa hiyo? Let me show you. Kwa tunakachokipata pale ya kwamba anasema ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Tunaweza tukacheki maana ya maneno. Kwa Musa aliandika mambo mawili. Kwa Musa alipoleta injili akapresent the heart of God, waka reject. Kwa sababu ya rejection yao, they got another thing to live by. Wakapewa kitu kingine cha kuishi nacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naelewa, mwacheni David. Sasa kwa sheria ya dhambi na mauti ambayo Musa alipresent kwa Wayahudi ni kwa sababu ya kutokuamini. It's because of rejection of the message. Ukikataa injili What do you get? Sheria ya dhambi na mauti. Kwa ugumu wa mioyo maana yake nini? Ugumu wa mioyo ni kutokuamini. Waebrania 3 mstari wa 6. Naomba usome. Ugumu wa mioyo ni kutokuamini.
Waebrania 3 mstari wa 6.
Sawa.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu.
Sawa.
Ambaye nyumba yake ni sisi.
Sawa.
Kama
Angalia hiyo nyumba ya Mungu ambayo nyumba yake ni Umegundua sasa Mungu hakai kwenye mahekalu, anakaa ndani yetu, eh?
sisi.
Sawa. Nyumba ya Mungu ni ipi? Narudia tena, nyumba ya Mungu ni ipi?
Sisi.
Nyumba ya Mungu ni ipi? Kwa hekalu ilikuwa nini? Kwa ilikuwa lugha ya picha inayozungumza habari. Hema ya kukutania ilikuwa nini? Sisi. Halo? Ndio maana huko anatafsiri sisi. Hebu soma tena, anza mwanzo. Anza hiyo 6.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu.
Sawa.
Ambaye nyumba yake ni sisi.
Sawa.
Kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ngoja, kwa hiyo anakoti vitabu vya Agano la Kale, si ndio eh? Haya maneno ya leo kama mtaisikia sauti yake is not, sio maneno ambayo amevumbua mwandishi wa Ibrania. He is quoting. Anakoti wapi?
Zaburi.
Zaburi ya ngapi?
95.
Usisungue. Nataka tu uone namna ya kusoma. Kwa amekoti kwenye Zaburi, sawa? Zaburi ya ngapi umesema?
95.
95. Sawa? Endelea hapo hapo.
Msifanye migumu mioyo yenu.
Sawa.
Kama wakati wa kukasirisha.
Wakati wa kukasirisha ni wakati gani? Ona, unajua wakati mtu amekasirika usifanye moyo wako mgumu. It's not talking about you.
Siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Siku ya kujaribiwa katika jangwa imeanza kutoka kwako, imeelekea jangwani, sawa? Wakina nani walikuwa jangwani?
Hapo baba zenu walipomjaribu.
Baba zenu, baba za kina nani? Sio nyie. Baba za wa baba Wayahudi, sawa? Sawa. Waliokuwa wapi? Jangwani, specific kabisa.
Wakanipima wakaona matendo yangu.
Kwa alimpima Mungu. Kwa nini walimpima? Kwa sababu ya kuto kuamini. They didn't receive.
Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki. Nikasema, siku zote ni watu waliopotoka mioyo.
Watu gani waliopotoka mioyo? Baba zao, sawa? Yakisema baba zetu inaonekana kama kwa kina mzee Nyaronga. Baba zetu ambao ni baba zao, sawa? Baba za Wayahudi. Kumbuka kitabu cha Waebrania kimeandikwa kwa Wayahudi, sawa?
Hawakuzijua njia zangu.
Hawakuzijua njia zangu. Kwa nini hawakuzijua? Musa ni kwamba hakuambia. They rejected it.
Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Hawataingia rahani. Kwa nini hawaingii kwenye raha? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
Angalieni ndugu zangu,
Kwa hiyo anawaonya kwa kutumia wale.
usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu.
Moyo mbovu Aha, kwa hiyo umeconnect.
wa kutokuamini.
Moyo mbovu wa kutokuamini ndio unaitwa moyo mgumu. Kwa hiyo usione ya kwamba moyo mgumu ni moyo fulani hivi unaopampu damu ambao ni umekaribia kufa, umegangamana, umekomaa. He's not talking about the physical heart. He's talking about believing. Kuamini. Kwa anaposema wana moyo mgumu, maana yake they rejected the message, wamekataa kuamini. Walipokuwa wapi? Jangwani. Kwa Musa alipresent the gospel wakiwa jangwani, wakakataa. Alipresent injili kwao, wakakataa. Ndio maana wakainua vita dhidi yake. Tuko mpaka hapo? Kwa umeelewa maana ya kutokuamini eh? Kwa ugumu wa mioyo ni kutokuamini. Kwa kutokuamini kile ambacho Mungu aliwapa, wakapewa kinachofanana na mioyo yao. Hiyo ni kitu cha muhimu sana kunoti. So torati au sheria ya dhambi na mauti sio kwa ajili ya waamini, ni kwa ajili ya watu waliokataa injili. Ndio maana siku zote nasema hivi, unapowafundisha watu injili, usiwape kitu ambacho sio. Kwa nini? Kwa sababu wao wamempokea Kristo. Present kile walichokipokea. Soma Timotheo wa pili 1:3 hadi 11. Soma kwa haraka. Timotheo wa pili 1:3 hadi 11.
2 Timothy chapter 1 verse 3.
Timotheo wa pili
1:3.
tasoma. Namshukuru Mungu nimwabudue kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikumbukavyo
Sawa. Nikukumbukavyo mtumishi.
kama vile nikukumbukavyo
Leo umekula nani jamani?
wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako, ili nijae furaha.
Mbona uendelee? Umegundua sio wenyewe au? Au umeona huo mstari? Sheria sio ya mtu wa haki. Takuwa nimeunoti vibaya. Ni 1:1-9. Sorry. 1:1, Apostle kakosea jamani. 1:1-9, sorry. Ile ilikuwa sio yenyewe.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9.
nitasoma. Akilifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wa taratibu.
Waasi ni watu gani? Waasi ni watu gani? Umeasi nini? Sio wale wananii wa kisiasa. Sawa? Sio FDD NDD. Sio Lord Resistance Army ya Uganda. Wafahamu eh? Sio akina Joseph Kony. Hawa ni watu waliokataa Injili. Aisa waasi. Kwa sheria ni kwa ajili ya waasi waliokataa Injili, wenye tabia hizo ambazo zinatajwa huku chini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndo lengo la sheria. Kwa maana yake wangesoma wangeelewa function ya sheria ni nini, wasingeitumia vibaya. Kwa sheria, anasema sheria ni njema kama mtu akitumia kwa namna iliyo halali. Kwa Musa alitumia sheria kwa njia iliyo halali. Walipompataa Kristo wakapewa nini? Sheria. As I told you siku ya kwanza, sheria maana yake nini? Ni jitihada za kibinafsi za kumpendeza Mungu, kwa sababu umekataa kile ambacho Mungu ameshakitoa kwa ajili yako, si ndio eh? Yaani Mungu anakukubali kama ulivyo, anakuita mwana, ukasema nifanye nini ili niweze kumpendeza Mungu? Umeelewa maana yake? Kwa anapofanya anaweka jitihada zake za kutaka kumpendeza Mungu ni kumreject. Sasa ukitaka kumpendeza Mungu kwa jitihada zako unapewa nini? Sheria. Maana yake hivi ndio mbinu ambavyo ukivifanya Mungu atakufurahia. Fanya vyote. Sawa? Kuanzia leo usijichanganye na mataifa, maana yake usile nguruwe, sawa? Kwa kazini kwako hama. Nyaronga. Kazini kwako kama kuna mtu asiyeamini ondoka kazini kwako. Hiyo ndio sheria. Si ndio maana usile nguruwe? Stay away. Haitoshi tu, ukivaa sufu juu chini kitani hairuhusiwi. Piga kanzu. Juu chini kufanane. Sawa? Unakunjiwa na nyingine, unapewa mpaka useme oh yes. Ndio na Petro huyo huyo kwenye Petro Matendo ya Mitume 15 anasemaje? Tusome kwa habari ya Petro alafu tunamalizia hapa. Matendo ya Mitume 15. Unajua kuna kikao kizito kilikuwepo hapa. Nafahamu hicho kikao eh? Kikao kilichoita nani? Matendo ya Mitume 15. Unajua mwanzoni kulikuwa na issue ya sheria. Sawa? Ngoja nisome mwenyewe moja, alafu nitasoma ule mstari wa 10. Wakashuka watu, mstari wa kwanza, Matendo ya Mitume 15. Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa, kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Kwa hiyo alikuwa na add matendo yao Kwenye utendaji ili watimize nini? Wokovu. Kwa akasema msipotahiriwa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa, kuhojiana nao sana, ndugu akaamua kwamba Paulo na Barnaba wengine na wengine miongoni mwao wapate kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Wakajadili ya kwamba tumewapa hawa watu ya kwamba tunaokolewa kwa njia kwa kumwamini Yesu Kristo. Wanasema inabidi ufanye na desturi ya nani? Ya Musa. Unajua desturi ya Musa ni nini? Torati. Sheria ya dhambi na nini? Na mauti. Do this to please God. Fanya hivi ili umfurahishe Mungu. Mstari wa 15, Petro anasema hivi, basi sasa mbona mnamjaribu Mungu na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi ambalo baba zetu wala sisi hatukuweza kulichukua? Kwa kiuhalisia sio baba za akina Petro wala akina Petro waliowahi kuizi sheria effectively. Maana yake wote hawakuweza kuifuata. Kwa it is proof, sio kwetu tunaosema. Waliopewa wenyewe wanasema hii ngoma ilikuwa nzito. You are putting responsibility kwa wanafunzi, responsibility ambayo sisi wenyewe wala wazee wetu hawakuweza kuifanya. Bwana asifiwe. Akasema baba zetu hatukuweza kuchukua. Akasema bali tuamini kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu kama vile vile nini? Wao, vile vile kama wao. Akasema salvation is not the function of what a man can do. Kwa hilo kongwa analipiga pini hapa. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa sheria ya dhambi na mauti you have to specify, kwa sababu kuna sheria ya uzima wa roho iliyo katika nani? Yesu Kristo. Ni tofauti na sheria ya dhambi na nini? Ya mauti. Sheria ya dhambi na mauti ni jitihada za mwanadamu kutaka kumpendeza Mungu. Lakini sheria ya uzima wa roho ni imani iliyo katika Yesu Kristo. Ni kuamini kazi ambayo Yesu alifanya kwa ajili yako. Tusimame. This is very important. Kwa wangesoma, wangecheki taratibu, wangegundua ya kwamba sheria ilikuwa haiwahusu wanafunzi. Sheria ilikuwa inapima hali ya mioyo yao. Lakini pia wangeona ya kwamba Mungu alikuwa hatafuti hizo sheria. Ndio maana kuna watu walivunja na hawakupatwa na chochote. Mtu alipokuwa na njaa siku ya Sabato, sasa sehemu nyingine alimponya mtu siku ya Sabato. Nakumbuka eh? Mlisoma au hamkusoma? Soma kwamba alimponya mtu siku ya Sabato. Alipomponya watu akasemaje? Anavunja Sabato. Tena wanataka kumshtaki. Akauliza, nyie hamjui matumizi yake hii? Mlikuwa mnasoma kwa haraka. Kwa sababu siku ya Sabato mbuzi wako akianguka, huendi kumtoa. Siku ya Sabato akizimia mtu kwenu, hamkimbizi hospitali? Eh? Kwa anasema you didn't know the application. Wangapi wanimeelewa mpaka hapo?